PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.
Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Waziri mwenye dhamana michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa ili aweze kutoa salamu zake na hatimaye aweze kukukaribisha wewe Mheshimiwa Rais uweze kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri, karibu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Michezo oye! Twiga Stars oye! Wanawake oye! Rais wetu Mama Samia oye! Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Mheshimiwa Pauline Gekul, Mbunge, Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu Dr. Sani Abbas, Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Ali Possi, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mdogo wangu Amina, Kapteni wa Twiga Stars, ndugu Yusuf Singo, Mkurugenzi wa Maendeleo ya Michezo, ndugu wakurugenzi na watendaji wakuu wa taasisi za umma mliopo hapa, ndugu Neema Msitha, kaimu mtendaji wa Baraza la Michezo Tanzania, ndugu yangu Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, ndugu yangu Wilfred Kidao, Katibu Mkuu wa Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF, mama yetu Mheshimiwa Mama Anna Abdalla, natambua uwepo wako pamoja na ujumbe ulioambatana nao. Ndugu Bakari Shime, kocha mkuu wa Twiga Stars, ndugu Hilda Joseph, kocha msaidizi wa Twiga Stars, ndugu Edna Lema, kocha msaidizi wa Twiga Stars, ndugu viongozi wa michezo mliopo hapa, wachezaji wote mliopo hapa, ndugu Habib Mrope, mkurugenzi wa Kituo cha Sanaa na Utamaduni kwa Viziwi Tanzania na Rais wa Umoja wa Viziwi Afrika, warembo na watanashati viziwi Afrika mliopo hapa, wasanii mliopo hapa, ndugu waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu tena kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kuendelea kuniamini katika majukumu ya kuendelea kusimamia wizara hii muhimu na mpya ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ninakushukuru pia kwa kunipatia wasaidizi Mheshimiwa Pauline Gekul, mbunge, naibu waziri, Dr. Hassani Abbas, katibu mkuu, Dr. Ali Possi, naibu katibu mkuu, pamoja na watumishi wote wa wizara na taasisi zake, wananipa ushirikiano mzuri katika utekelezaji wa dhamana ulionikasimisha. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, tunakutana leo hapa ili tuipongeze timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu ya wanawake, yani Twiga Stars, kwa kufanikiwa kutwaa kombe la COSAFA mwezi huu wa Oktoba 2021 katika mashindano yaliyofanyika huko Port Elizabeth, Afrika ya Kusini. Tunakushukuru sana kwa upendo wako, kwa kutupa heshima ya kuja hapa Ikulu tujipongeze pamoja na wewe rais wetu.
ambaye hakika unapenda na unathamini michezo na wanamichezo. Makofi kwa rais wetu. Kwa kipindi kifupi cha uongozi wako Mheshimiwa Rais, matokeo chanya kwenye tasnia ya michezo na sanaa tunayaona. Asante sana kwa wema wako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, una majukumu mengi ya kitaifa, lakini tumeona unatenga muda timu zetu zinapofanikiwa, unatualika hapa Ikulu kwenye mchapalo, unafurahi na sisi. Jambo hili ni kubwa sana kwa tasnia zetu Mheshimiwa Rais. Timu zetu zinapata hamasa kukaa na wewe kama hivi na kupata lunch pamoja, lakini pia inakuwa ni fursa ya kuendelea kupokea maelekezo yako na dira yako juu ya dhamira ya kuhakikisha tasnia ya utamaduni, sanaa na michezo zinatusaidia katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwani wote tunakubaliana kwamba ipo fursa kubwa sana ya kutengeneza ajira kupitia tasnia hizi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa namna unavyotujali Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tumewaalika pia wasanii wetu walioshinda katika mashindano ya ulimbwende na utanashati kwa viziwi Afrika. Mashindano yaliandaliwa kwa mara ya kwanza Afrika na kufanyika hapa nchini kama alivyoelezea Katibu Mkuu. Zaidi ya nchi 12 za Afrika zilishiriki. Kama ilivyoelezwa, wawakilishi hawa sasa wataiwakilisha nchi yetu katika mashindano ya dunia huko Brazil mwezi Aprili mwaka 2022. Mheshimiwa Rais, nitambue na kuwapongeza timu ya taifa ya wanawake ya Tanzanite ambayo bado iko katika mapambano ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Wako katika nafasi nzuri, wamebakiza mechi chache. Wakifanya vyema wataiheshimisha zaidi nchi yetu kwa kufuzu kombe la dunia kwa mara ya kwanza. Naungana na Rais wa TFF pamoja na wadau wote kuendelea kuomba Watanzania tuendelee kuwa na timu yetu, tuendelee kuwakumbuka katika sala na dua ili waweze kufanya vyema katika malengo haya. Halikadhalika niwapongeze timu yetu ya taifa ya cricket ya vijana chini ya umri wa miaka 19 na ile ya wanawake ambao wote walikuwa kwenye mashindano ya kuwania ubingwa wa Afrika. Timu zetu hizo zilimaliza katika nafasi ya tatu huku zikitoa wachezaji kadhaa nyota wa mashindano hayo. Mheshimiwa Rais, ili kufanya vizuri zaidi katika sekta ya michezo, Wizara imeandaa mpango mkakati wa utekelezaji wa sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 1995. Pamoja na mambo mengine, mpango huo unabainisha michezo ya kipaumbele katika mashindano ya kimataifa. Mheshimiwa Rais, unaweza ukajiuliza hii sera ya mwaka 1995 mbona ya zamani? Lakini tulivyoichambua tukakuta kwanza malengo yake bado yanakidhi mahitaji yetu ya sasa, lakini sera hii ilikuwa haina mpango mkakati. Kwa hiyo tulichofanya wizara ni kuandaa mpango mkakati, tukawashirikisha wadau. Huo mpango mkakati umekamilika tayari kwa uzinduzi, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, wizara kwa kushirikiana na wadau imebainisha michezo sita ya kipaumbele ambayo ni mpira wa miguu, mchezo wa ngumi, riadha, mpira wa kikapu, mpira wa wavu na mchezo wa netiboli, kwa mujibu wa huo mpango mkakati ambao tutauzindua mwezi ujao. Lengo la serikali unayoiongoza Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kuwa tunaanza kujipanga kwa michezo michache ambayo tunaamini tukiwekeza vizuri katika michezo hiyo tunaweza kushindana kimataifa kwa weledi na kuleta vikombe na medali katika michezo hiyo kama tulivyoanza chini ya uongozi wako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, katika mpango mkakati huo tumeainisha jinsi ya kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuendeleza sekta ya maendeleo ya michezo, ikiwa ni pamoja na kukarabati na kujenga miundombinu ya michezo na kuendeleza wataalamu wa michezo kwenye kada mbalimbali. Mpango mkakati huo kama nilivyosema Mheshimiwa Rais, tunauzindua mwezi ujao wa Novemba. Mheshimiwa Rais, ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, tumeandaa pia mpango mkakati baina ya Wizara, Baraza la Michezo Tanzania BMT na Baraza la Mashindano ya Majeshi ya Ulinzi na Usalama Tanzania, yani BAMATA.
Mheshimiwa Rais, hili lilikuwa ni moja ya maelekezo yako kwetu wakati tunakukabidhi kombe la vijana chini ya miaka 23 hapa Ikulu mwezi Agosti mwaka huu. Lengo kubwa ni kuendeleza baadhi ya michezo ya kipaumbele kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Historia inaonyesha kuwa medali zetu nyingi za mashindano ya kimataifa zilipatikana kupitia vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mpango mkakati huo wa pamoja umeshapitiwa kwenye ngazi za wataalamu wakiongozwa na wakurugenzi wetu wa michezo wa Wizara, Baraza la Michezo Tanzania na BAMATA, lakini ilianza Mheshimiwa Rais na mimi kukutana na mkuu wa majeshi pamoja na Chief of Staff, tukaweka direction, alafu wataalamu wakaanza uchambuzi namna ya kushirikiana ili kuendeleza michezo. Mheshimiwa Rais, michezo ni ajira, hivyo kwa kuandaa na kutekeleza mipango mikakati hii ni kuandaa eneo muhimu litakalowapatia vijana wetu ajira kupitia vipaji walivyonavyo. Mpaka kufika hivi sasa, Tanzania ina wachezaji 46 wa kulipwa nje ya nchi kwa mgao ufuatao: 16 mchezo wa kikapu, 24 mchezo wa soka, wanaume wako 21, wanawake wako 3. Lakini kwa spidi hii Mheshimiwa Rais, na hamasa kubwa ambayo wewe ni kiongozi wetu, unaona ni jinsi gani michezo ya wanawake inavyoenda kwa kasi. Kwa hiyo idadi hii kwenye miaka inayokuja nategemea itakuwa kwa kasi kwa upande wa wanawake. Mheshimiwa Rais, wanne wanacheza mpira wa wavu na wawili mchezo wa kabadi. Pamoja na kuweka michezo hii sita ya kipaumbele, Mheshimiwa Rais, wizara imejipanga pia kuendelea na ubunifu katika kuendeleza michezo mingine kwa lengo la kupanua fursa za ajira. Mheshimiwa Rais, wizara licha ya changamoto kama ufinyu wa bajeti za kugharamia michezo ipasavyo, tumeendelea kusukuma mbele utekelezaji wa maagizo yako na malengo mbalimbali katika sekta hizi tatu za utamaduni, sanaa na michezo. Na leo nitasema machache katika eneo la michezo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Rais, ulituagiza tuanzishe shule za michezo academies, wakati unaongea na vijana wa Tanzania kupitia vijana tukiwa Mwanza, ulituelekeza jambo hili la kuanzisha shule za michezo academies katika mikoa yote nchini. Ninayo furaha kusema hapa kuwa kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Ofisi ya Rais TAMISEMI tumekamilisha zoezi la kubainisha shule 56, mbili kila mkoa, ambazo zitawekewa miundombinu ya kisasa na kugeuzwa kuwa academies ili zitoe masomo maalum ya michezo na elimu ya kawaida darasani kwa ajili ya vijana wetu. Malengo ya serikali ni kuhakikisha kuwa shule hizi zinalea vipaji vinavyokuwa vinapatikana kwenye michezo mbalimbali ya wanafunzi, ikiwa ni pamoja na UMITASHUMITA na UMISETA ambayo pia ulituagiza tuifufue, na mwaka huu Mheshimiwa Rais, kwa maelekezo yako tumefanya vizuri na Watanzania wanaona katika hili. Shule hizo zitapatiwa walimu, wataalamu wa michezo pamoja na vifaa ili kurahisisha ufanisi na utekelezaji wa malengo ya kuvumbua na kuendeleza vipaji vya michezo. Kwa Mheshimiwa Rais, matarajio yetu ni kwenye budget cycle ambayo inaanza. Matarajio yetu ni kwamba ndani ya serikali tutaendelea kujitahidi kutenga rasilimali ili tuweze kutekeleza mikakati hii. Mheshimiwa Rais, katika kuendeleza hilo, wizara pia iliandika andiko la kutengewa shilingi bilioni 1 na hazina katika bajeti ya sasa. Wizara inakamilisha michoro ili kuanza ujenzi wa kituo cha kitaifa, yani National Academy, ambacho kitajengwa kwenye chuo cha maendeleo ya michezo Malya kilichopo wilaya ya Kwimba mkoa wa Mwanza. Tofauti na zile za mikoa, akademi hii ya kitaifa itachukua watoto wenye vipaji vya michezo waliomaliza shule na wale walioko mitaani. Mheshimiwa Rais, uliagiza tuanze kuchora michoro ya kumbi kubwa za kisasa kwa ajili ya matamasha ya sanaa na michezo ya ndani, yani Sports and Arts and Sports Arena. Ninayo furaha kujulisha kuwa kazi hiyo inaendelea vizuri na tunatarajia kuikamilisha mwezi ujao Novemba 2021. Zimejitokeza kampuni mbalimbali bobezi ambazo tunaamini zitatuletea usanifu na michoro ya kisasa, wakiwemo waliotengeneza kumbi kama hizi kule Kigali ambao Sports and Arts Arena yao inachukua watu 10,000 na kule Dakar arena yao inachukua watu 15,000. Mheshimiwa Rais, ulielekeza pamoja na kuboresha michezo kwa ujumla, tuangalie michezo ya wanawake pia. Ninayo furaha kufahamisha kuwa pamoja na mikakati mingine, tamasha la michezo kwa wanawake la Tanzanite lilifanyika kwa mara ya kwanza tarehe 16 mpaka 18 Septemba, yani mwezi uliopita mwaka 2021. Tamasha la michezo la wanawake liliibua hamasa kubwa. Akina mama walionyesha uwezo wao na kuionyesha dunia kuwa wakipewa fursa wanaweza bila kuwezeshwa. Tamasha hili sasa litakuwa la kila mwaka. Mheshimiwa Rais, tuliweka mikakati kurejesha mashindano ya Taifa Cup ambalo Watanzania wamekuwa wakililia sana lirudi. Mwezi Agosti mwaka 2021 niliunda kamati ya kitaifa ya kuratibu mashindano haya. Ninayo furaha hapa leo pia kusema hatimaye baada ya mashindano haya kusimama kwa muda mrefu, sasa yanarudi na yataanza kama sehemu ya shamla shamla za kuelekea miaka 60 ya uhuru. Mashindano haya yataendelea kila mwaka na yatahusisha mashindano ya michezo mbalimbali na sanaa. Timu na washiriki bora wa kila mkoa wa Tanzania bara na Zanzibar watachuana kitaifa. Kwa mwaka huu mashindano haya yatafanyika jijini Dar es Salaam. Kwa uzito wa mashindano haya na kwa kuwa tutatekeleza dhamira yako njema ya kuendeleza michezo, sisi tumependekeza yaitwe Samia Taifa Cup au Kombe la Taifa la Mama Samia. Mama Samia oye! Katika hili tayari wizara imefanya kikao na makatibu tawala wa mikoa yote na mwongozo utatolewa wiki hii. Na washukuru sana wakuu wa mikoa na makatibu tawala kwa utayari wao na ushirikiano katika hili. Mheshimiwa Rais, kufuatia serikali yako pia kututengea fedha za kukarabati viwanja vyetu, ninayo furaha kutaarifu kuwa tumekamilisha ukarabati wa uwanja wa ndani wa taifa hapa Dar es Salaam. Kukamilika kwa ukarabati tayari kumeipa nchi yetu fursa ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya kanda ya Afrika ya mpira wa kikapu kwa wanawake na wanaume yatakayoshirikisha vilabu kutoka zaidi ya nchi 10 za Afrika na yataanza kesho kutwa tarehe 29 Oktoba mwaka 2021, Mheshimiwa Rais, yani kesho kutwa hapa Dar es Salaam. Halikadhalika, ukarabati wa maboresho kwenye viwanja vya Mkapa na Uhuru jana tu vimeridhiwa na kuipa nafasi rasmi Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano ya soka kwa walemavu barani Afrika yatakayoanza mwezi ujao wa Novemba 2021. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza maelekezo yako ya kuhakikisha kuwa watumishi wa umma wanashiriki kikamilifu katika michezo na ufanyaji wa mazoezi, hivi karibuni Mheshimiwa Rais umeridhia urejeshwaji wa michezo ya watumishi wa umma kwa kupitia shirikisho la wizara, idara, mikoa na mawakala wa serikali, yani SHIMIWI. Michezo hiyo ilifunguliwa rasmi majuzi tu tarehe 23 mwezi wa 10 mwaka 2021 mkoani Morogoro na Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tukuhakikishie kuwa michezo hiyo na mingine tutaisimamia kikamilifu ili kufikia malengo yanayokusudiwa na serikali yetu ya awamu ya sita ya kupunguza kasi ya magonjwa yasiyoambukiza, mazoezi kwa afya ikiwa ni mbinu mojawapo. Wakati wa ufunguzi wa michezo hiyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais alitoa maelekezo ambayo tutayasimamia kikamilifu ili michezo hiyo isiwe business as usual, bali iwe na uweledi na yenye tija. Mheshimiwa Rais, sera yetu ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95 inatuelekeza serikali kushirikiana na wadau wa maendeleo katika kujenga na kuboresha miundombinu. Kipekee ni wapongeze sana wadau wetu wa Azam ambao pamoja na mambo mengine wametusaidia pia katika kukarabati miundombinu ya viwanja. Kwa awamu ya kwanza wamepanga kuweka taa za usiku katika viwanja, uwanja wa Jamhuri Dodoma, uwanja wa Majaliwa kule Lindi, uwanja wa Mkwakwani kule Tanga na uwanja wa Kaitaba kule Kagera ninakotoka. Azam pia wanakusudia kwenda kuweka taa katika uwanja wa Karume Musoma Lengo ikiwa ni kuhakikisha viwanja vyetu vinatumiwa kwa nyakati zote na kuwa na muonekano wa kisasa zaidi. Niwaombe viongozi wa mikoa niliyoitaja na wadau wengine kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan za kuendeleza michezo kwa kuchangia na kutoa ushirikiano stahiki pale unapohitajika ili kukamilisha kazi hiyo ya uwekaji taa na kuleta hadhi kwa viwanja vya mikoa. Mheshimiwa Rais, mikoa ambayo imeshatoa ushirikiano ni pamoja na mkoa wa Dodoma na mkoa wa Lindi ambapo ukarabati huo unaenda vizuri na taa zinawaka. Natoa wito kwa mikoa iliyobaki kufanya kama walivyofanya Dodoma na Lindi. Mheshimiwa Rais, kwa kifupi, uwekezaji wa serikali na dhamira yako njema ulionayo na mikakati tunayoisimamia ya utekelezaji wa dira yako ambayo umetuelekeza ya wizara, tumevutia wengi Afrika na dunia kwa muda mfupi kwa dira ambayo umetuelekeza tuisimamie. Na kama nilivyosema Mheshimiwa Rais, unaona mataifa yanaomba sisi tuwe host kwa sababu tumewekeza katika miundombinu ambayo ina viwango vya kimataifa. Leo Tanzania inaendelea kuwa kitovu cha michezo na sanaa ambapo mashindano mengi sasa yanaletwa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, ni maoni yangu na ya wenzangu katika tasnia hizi kwamba endapo wizara hii itawezeshwa zaidi, na kwa vile ni mpya, Mheshimiwa Rais, baadhi ya resources tumegawana na wenzetu ambao kitengo cha habari kimeenda kule. Hususani sasa unapotaka kuona mchango zaidi wa sekta za utamaduni, sanaa na michezo, tukipata resources na mikakati hii ambayo tunayo Mheshimiwa Rais, na kwa maelekezo ambayo unazidi kutupatia, sisi tunaamini Tanzania itafanya makubwa sana barani Afrika.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yaani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.